Ninaomba sogee mbele. Mama karibu sana. Tumshuhudie Yesu. Naomba maiki hiyo. Mama simama hapa. Simama hapa juu. Unajua ukiwa unaongea taarifa kama hizi, kuna wanadamu ambao wanadhani kwamba tunatania. Kuna wanadamu wanadhani kwamba tunaigiza. Mshikie mtoto. Hawatakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama ndio huyu hapa. Amemleta huyo mtoto wake, mshike vizuri akae kwenye mkono. Mungu amemtendea maajabu. Mungu amemtendea muujiza. Huyu mtoto mnamwangalia ni mkubwa, alikuwa hajawahi kaa. Anabaki amenyoka hivi. Mama ngoja aseme mtoto wake alikuwaje na sasa hivi alikoje. Mama karibu sana.
Neema ya Mungu tumsifeni Kristo.
Amen.
Nimekuja hapa jana, nimeombewa na mtoto wangu njiani.
Ndio.
Mungu amembariki. Ule mtoto amepona.
Amina. Amen.
Jana asubuhi akasimama, akataka kusimama yeye mwenyewe.
Amen.
Mungu akatenda maajabu yake.
Amen.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, mtoto alikuwaje?
Alikuwa hakai.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 1 na miaka 7.
Na miezi 7
Miaka na miezi siku 7.
na siku 7.
Ndio.
Alikuwa yuko na hali gani?
Yaani uti wa mgongo ulikuwa hujanyooka vizuri, lakini sasa hivi naona umenyooka.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa kama umpigie Yesu makofi naona matatizo sasa. Hata kama uko shambani una matatizo. Haleluya.
Amen. Amen.
Ni Yesu kafanya nini?
Kamponya.
Yesu katenda. Haleluya. Kwa hiyo mama, una shuhuda gani? Unawashauri wengine, unawashaurije wanaokusikiliza?
Na washauri nao pia watuombee, nao pia na wengine waje waombewe.
Waje kwa Yesu wakaokoke.
Waje wa Yesu waokoke.
Kilichomponya mtoto wako ni baada ya wewe kufanya nini?
Ni Mungu amemponesha.
Baada ya wewe kuokoka.
Baada ya mimi kuokoka amepona.
Mtoto amefanya nini? Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo pale anapozungumza kwamba Mungu anafanya, wewe unaelewa. Wala usije ukasema kwamba hawa watu wanaigiza. Wala usije ukasema kwamba hawa watu wana matatizo. Hamna, hakuna cha matatizo. Yesu yuko mahali hapa na watu waliokuja kwa Yesu wamepona, wanashuhudia. Haleluya. Piga makofi mengine mama huyu.